La L-SQUARE limetoa msaada wa chakula, sodo na blanketi kwa familia zilizoathirika na mafuriko kaunti ya Narok Kusini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Martin Macharia, takriban familia 1,000 katika vijiji vinne kaunti hiyo zimenufaika.
Kufuatia mvua kubwa ambayo imesababisha uharibifu huku familia zikibaki kukabiliana na athari za mafuriko, shirika la L-SQUARE limejitolea kusaidia takriban familia 1,000 zilizoathirika katika kaunti ya Narok Kusini. Hatua hiyo ilishuhudia ugawaji wa tani 11 za chakula, beli 50 za sodo kwa wanawake na blanketi kwa wakazi wa maeneo ya Ngoswani, Maji Moto, Ntuka na Narosura ambayo yalikumbwa vibaya na janga hilo. Mkurugenzi wa shirika la L-SQUARE Anthony Njoroge amesisitiza azma yao ya kuunga mkono jamii iliyoathirika.
And today we came because we wanted to help the families of people who have been affected by the floods, which has done a lot of damage in this area. And we are going to 3 villages. Today we are giving out 11 tons of food. We came with 50 bales of sanitary towels and other things, blankets, just to bless these people. And on behalf of our president and vice president and the team in US, in California, we want to say thank you so much.
Kwingineko, kupitia juhudi za pamoja, ujenzi wa nyumba za walimu, mabweni, vyoo na ufunguzi wa maabara umefanyika ili kukabiliana na changamoto zilizowakabili shule katika kaunti ya Marsabit na Samburu ambazo zimeathirika na mvua kubwa. Mkurugenzi wa nchi wa Kenya Drylands Education Fund Ahmed Kura amesisitiza umuhimu wa kuingilia kati katika kurekebisha taasisi zilizoharibiwa hasa baada ya uharibifu uliosababishwa na mvua za hivi majuzi.
Schools have suffered because of the effect of the rain. We've had cases of classes collapsing, toilets collapsing. So we'd like to appeal to other stakeholders, donors, and across the country to consider the people of northern Kenya. We know that most resources are going to the south part of the country. I think we appeal that stakeholders come into northern Kenya and try to help areas like Baragoi, areas like Marsabit County and Samburu County in general.
Mbunge wa Samburu Kusini Eli Letipila ameshukuru ushirikiano wa Kenya Drylands Education Fund akisisitiza maboresho makubwa yaliyofanywa katika sekta ya elimu kupitia ujenzi wa madarasa, vyoo na miundombinu muhimu. Letipila pia amepongeza CDF kwa jukumu muhimu katika ujenzi wa maabara na kutoa mikopo ya masomo kusaidia wanafunzi wenye uhitaji katika eneo hilo.
With our partners, Kenya Dryland Education Fund, in support of education initiatives in Samburu North. We are giving out bursaries for needy students here today to commission a laboratory which we have done through the national government CDF for the year 2023-2024. We are also looking forward to making strides in development within this community.
Martin Macharia, Look Up TV.